Gangana Info Channel. Subscribe now.
Kufanya mziki mzuri kwanza.
Ah, nashukuru sana.
Of course umeweza kumwandikia Ommy Dimpozy ngoma na imeweza kuwa hit song, of course, ngoma imependwa sana. Of course hata mimi mwenyewe ni moja ya shabiki wa hiyo nyimbo.
Nashukuru sana.
Kipindi unaandika hii ngoma ulikuwa unafikiria nini kwanza?
Sikufikiria chochote kusema kweli, kwa sababu hata kama mwenyewe umenikuta hapa nilivyo, nipo katika kazi zangu za kawaida za kila siku. Kwa hiyo mi huwa kila siku haipiti, haiwezi kumalizika bila kufanya kazi angalau mbili au tatu kwa siku natengeneza. So ile ilikuwa ni mojawapo ya project yangu ambayo nilifanya before mimi kama mimi. Lakini baadaye Ommy alisikia, si unajua si ni marafiki. Kwa hiyo nyimbo zangu zingine anazisikia kabla ambazo sijazitoa, na zake zingine anasikia. Kwa hiyo alivutiwa na hiyo kazi, akanambia bwana, mimi na ningependa niifanye project hii. Basi tukakaa tukaongea biashara and then nikampatia.
Mtu ukimpa ngoma yako unaweza kumchaji shilingi ngapi?
Inategemeana kwa sababu kuna vitu kwa mtu kawaida akija, anakutana na uongozi wangu na watampa procedure zote. Lakini kwa kazi kwa mfano nje ya Tanzania nafanya kwa dola 2000.
2000.
Lakini kwa hapa Tanzania wengi wana hiyo inajulikana kwa nje ya Tanzania, lakini ndani ya Tanzania though hata wa nje ya Tanzania inabidi wafuate hiyo procedure, lakini kwa sababu ni bei ambayo inajulikana, that's why.
Kipindi upo studio kama hivi, nimekuta upo studio ukiwa unaandika ngoma au unarekodi ngoma, ukiachilia kuwa na karatasi na peni, vitu gani ambavyo unaweza kuwa navyo hapa unaandika ngoma?
Simu ni kitu muhimu sana.
Simu inakusaidia vipi yani?
Simu kurecord melodies. Unajua mimi hit song zangu zinavyokuja naweza si lazima niwepo studio. Sometimes naweza ikawa tu nimeamka, nimesikia tu melody fulani tamu, nika place tu recording, nika record, au naweza nikawa nipo njiani natembea, au nipo kwenye gari, au nipo studio. Kwa hiyo huwaga zinakuja tu kama Holy Spirit tu zinaingia zina hivyo. Kwa hiyo nitapowahi kurecord ndo the way naweza wa kufanya kitu kikubwa, lakini kama ni kwa mfano sina simu, ina huwaga na nia kwa sababu nasahau. Napata and then nasahau, napata tena naona hazijirudiagi. Kwa hiyo kila siku yani natengeneza melody mpya kichwani.
Kipindi upo na Ommy Dimpozy kwenye studio kama vipi? Moment ilikuwa vipi kwanza?
Ilikuwa unajua alifanya mara ya kwanza before hajaenda kushoot. And then unajua kipindi kile ndo alikuwa ametoka kwenye kuumwa, kwa hiyo sauti yake mwenyewe alikuwa anahisi kama haikuwa sawa bado. So tulijaribu kwa sababu ni nyimbo alikuwa anaipenda sana, tukajaribu kuifanya kwa mara ya kwanza and then akaenda nayo kushoot. Yeye afika kule kushoot akasema, yani hapana, mimi nikirudi lazima tena nirudie tena. Kwa hiyo basi alivyorudi tena Bongo, video ilikuwa tayari lakini walikuwa washa shoot. So tukafanya audio tena, ikafanywa mixing and then ndo tukaitoa sasa rasmi. Lakini alijirudia.
Katika mfumo mzima ambao alikuwa na rekodi, kipindi gani ambacho kilimpa shida sana mpaka mkawa mnacheka moment kama hizo, unaambia bwana bro umekosea hivi?
Ni verse ya pili, alikuwa anasahau maneno.
Kama maneno hapo mbona nakumbuka alikuwa anasahau mpaka anacheka sana.
Alikuwa anasahau ile maneno tuweke kando, maneno tupa kwa rambo, wanatamani tufunge. Kuna sehemu kupendana kwetu kwao, hiyo sehemu alikuwa ni kila saa lazima akosee. Lazima neno la huku alete huku, la huku analeta huku. So ilikuwa kidogo ni changamoto, lakini tunashukuru Mungu aliweza kufanya poa. Na Ommy ni msanii ambaye ana experience kubwa kwenye masuala ya studio session. Kwa hiyo aliweza kufanya kitu the best ambacho yeye alikuwa anakihitaji na sisi tunakihitaji na Watanzania wanakihitaji.
Baada ya kumwandikia ngoma Ommy Dimpozy, I hope milango imefunguka mingi sana. Kama hii ambayo imefunguka.
Kwa mfano deals mbalimbali, heshima. Unajua mi sometimes nafanya kazi siangalii, naangalia nini nchi yangu nini napata sometimes, kwamba either Kuna watu wana matatizo, kuna watu wana stress, wanapata kufarijika kupitia ya. Kuna watu wanapendana, kuna watu walipendana, wanapendana na wengine watapendana maybe kwa kupitia wimbo wa You Are The Best. So kwa mimi ni faraja, na so ndani ya tu ya Tanzania hadi nje ya Tanzania nafikiri umeona watu kutoka nchi mbalimbali za Kizomba, wanaopenda Kizomba wanacheza ile nyimbo. So kwa upande wangu mimi nahisi ni kitu kikubwa na ni heshima kubwa kuona nafanya kitu na kinakuwa kikubwa, basi kinanipa ile taswira ya mziki wangu the way utavyokuja kwa mkubwa zaidi hapo baadaye.
Katika kupitia ukurasa wako wa Instagram niliona kipande fulani upo na Ommy Dimpoz, upo na Chidi na wale wasanii wengine wa King Music. Pale mlikuwa mnafanya ngoma au ilikuwa tu relaxation tu?
Tulikuwa nafanya tu jam session, unajua ngoma nao ni ziko tayari. Ziko tayari, lakini tunasubiria tu wakati sahihi then zitoke. Na kuna ngoma zingine ambazo pale tumeziimba, siwezi nikasema ni ipi, lakini kuna ngoma zingine tumeimba ambazo tayari ndio hizo ambazo zinakuja, lakini tuliziimba pale kimasiara, lakini watu hawakufahamu. Kwa hiyo watu wategemee vitu vikubwa na wategemee vitu vizuri. Kama walivyoenjoy kwenye ile video, basi wa expect vitu vikubwa zaidi.
Of course sasa hivi kuna kama timu hivi, zipo timu nyingi sana. So unafanya kazi na King Music. Unaweza kufanya kazi pia na Wasafi.
Sasa mimi na Wasafi tuna shida gani? Okay, sawa. Mimi na Wasafi sina shida na Wasafi. Na sidhani kama Kings Music wana shida na Wasafi. Sidhani kama wana, sijui wamegombana nini eti au labda uniambie wana shida gani. Sidhani kama wako na shida. Nafikiri tu ni katika hali ya biashara, lazima challenge ziwepo, lazima mashindano yawepo. Hatuwezi wote tukanafanya kitu kimoja, lakini mashindano yawepo, lakini support iwe pale pale. Tusapotiane, tupendane wasanii kama wasanii, watu wa media, ili tufikishe mziki wetu mbali. Kwa sababu mimi nitakutolea mfano. Leo ukimwangalia Wizkid alikuwa na beef na Davido. Uliona ile momenti zao zilisaidia kwa upande fulani mziki wa Nigeria kuja juu. Lakini now though kila mtu yuko na vitu vyake, wanafanya vitu vyao, lakini wanasapotiana. Ndio maana ukimwona Patoranking, ukiona yani wako hivyo, unaona wako chini, wanakuja wana comment, hivyo wanasapotiana, imetokea deal wanapeana. Lakini Bongo kidogo nimeona kuna hiyo shida. Pengine haijatokea kwangu, lakini kwa mtu nimesikia imetokea, au kwa wasanii wengine. So
Katika wasanii pale wa Wasafi, yupi ambao una feel kufanya naye ngoma?
okay, wote na feel kufanya nao ngoma, wote ni wasanii wakali na sidhani kama wako na tatizo, ndio maana wako pale walipo. Umeona? So mimi naamini wote wako na wana kiwango kikubwa, but kwa nina nini sana na Rayvanny, na yeah, I think iko na kitu special tofauti zaidi.
Zikija dili za tatu za Rebo, akaja mchongo wa Wasafi, akaja King Music, wakaja na watu wa King Empire, yupi ambao utamchangamkia?
Yani Kings Music deals, mimi nitaangalia tu mezani deal ipi imekaa poa, itaninufaisha mimi na mziki wangu. Unajua hakuna kusema sijui ni wapi ni wapi ni wapi. Hata ije Sony, kama hata ije label sijui ya Jay-Z, hata ije, kama hainifaishi chochote, I don't need kufanya hiyo kitu. I don't need kusign, I don't need kufanya chochote. Lakini kama inanufaisha, yeah, hata kama ni management ambayo mpya sijui haijai kujulikana, I will do that.
Hapa katikati hapa palitokea na mvutano kidogo, mada ikawa nzito sana. Maproducer wamekuwa lalamika sana kwamba wasanii ile natoa hela ndogo kwa maproducer, lakini mkifika kwenye wa video director mnamwaga mpunga mwingi sana. Ukiwa kama msanii, kiasi gani ambacho huwezi ukakitoa kwenye kurekodi ngoma ambacho bwana mimi siwezi nikatoa kabisa?
Siwezi kutoa, unaweza kutoa.
Huwezi kutoa.
Siwezi kutoa.
Kiasi gani ambacho huwezi kutoa kwenye kurekodi ngoma?
Okay, cha kwanza mimi sina shida as long as na uwezo wa kutoa hiyo pesa na naweza ku afford kutoa hiyo pesa, natoa. Kama anayetengeneza ana worth, kama anastahili kupewa hiyo pesa.
Kwa S2kizzy alotaja ile bei pamoja na Aba, unaweza ukaitoa hela. Walotaja hizo dau zao, sababu alianzaga nani Nahreel kutoa akasema bwana mie mmoja kwangu na rekodi. Akaja S2kizzy akasema M2. Aba naye akatoa hela, akatoa kiasi chake. Unaweza ukavitoa kwa hao ambao maproducer ambao washatangaza dau kwamba wao level yao ni hapo.
Kama ninayo natoa.
So haina shida kwa management.
Kwa upande wangu mimi, kwa sababu nathamini mtu anachokifanya. Huwezi jua, unajua ubaya ni kwamba huwezi jua mtu amepitia nini au ametumia nguvu gani mpaka kufika alipo. Kwa hiyo yani we don't need kuchukulia poa. Kama mtu amesema ni shilingi kadhaa, we have to respect. Kama anachokifanya kinajulikana na kinaonekana. Yeah. Kwa hata mimi mwenyewe misingi yangu kiniingia na mwenyewe nitakwambia iko hivi na hivi na hivi, bajeti yangu iko hivi na hivi. So ndo biashara ilivyo. Kwa hiyo lakini si kwa ubaya. Haimaanishi kwamba anaringa na nini, kwa sababu nitakutolea mfano, kuna simu labda inaweza kawa Samsung au labda ni hii iPhone. Mtu akiangalia iPhone na akiangalia na simu nyingine, kama hii itauzwa bei kushinda simu nyingine, you have to ask yourself like, kama hii simu iko tofauti na ile, nini kuna utofauti gani? Like kamera yake au ni nini au ni nini? Kwa utakuja kujua kwamba hii inastahili, hii haistahili.
Pia wasanii nao wakaja bwana mambo yao bwana kwenye mitandao kwa nini. Baadhi ya wasanii walifanya interview na baadhi ya vyombo vya habari wakatoa madao yao ya kuhusu bwana mimi show napiga kwa kiasi fulani. Leo tumekupata Tommy Flavour. Show mtu akija bwana anataka tufanye show. Dau la chini kabisa kufanya show ni shilingi ngapi?
Okay. Kwa mimi nafikiri hilo swala liko zito kidogo, siwezi kulijibu.
Kwa
Management ndio inaweza kujibu. Yeah. Cause wao wanajua jinsi gani na facilitate kwenye, wana provide hizi huduma zangu, mziki wangu, promotions and everything. Kwa hiyo wao wanajua ni kiasi gani wanatoa kwa ajili yangu. Ndio wataweza kumwambia mtu kwamba show ni kiasi kadhaa na nini na nini. Though najua show napiga shilingi ngapi, lakini ni ngumu. Hata umuulize leo Diamond hawezi kukwambia direct, au umuulize leo Alikiba au umuulize Omi, hatakwambia direct. Yeah, so hiyo.
of course pamekuwa pana kama tuseme niite hulka hivi, anapotokea msanii mdogo akiwa na hangout na msanii mkubwa wanamuitaga chawa. Hivi mtu akikuta chawa kama wewe, wewe una feel vipi?
Chawa si wadudu jamani, au ni kitu gani?
Of course chawa imekuwa kama ni mtu fulani ambaye anakuja kama kwa msanii kama kunyonya hivi, yani kama anajipendekeza mbadi naye ile harufu ya kunukia nukia umaarufu nao imfikie. Kwa mtu anapokuita chawa, yani kwa kama Tommy Flavour, mtu akwambia bwana Tommy Flavour ni chawa wa Ommy Dimpoz siku hizi na hang sana Ommy Dimpoz. Wewe kwako unaifikiria vipi yani?
Mimi okay, hii ni swali, ni interview ya pili nauliza. Okay. Mimi si mdudu kwa yoyote, cha kwanza. Alafu cha pili, sidhani kama ni kwa upande wangu ni kuhang na msanii ni chawa. Kwa sababu mimi nimeanza kuhang, nimehang na kina Vanessa. Kipindi hicho hanijui mtu yoyote. Umeelewa? Tunafanya kazi, wale ni marafiki zangu. Mimi na watu wengi sana, wasanii wengi ni marafiki zangu. Umeona? Kwa hiyo naweza nikahang naye. Mimi nisha hang na nisha, so kuhang, tushakutana na nishakutana na wasanii wengi wakubwa. Umeelewa? Kushinda hata hao ambao wanasema labda nimekaa naye karibu, labda ni chawa wake au ni nini. Nimeshakutana nao wengine, nishakutana na P Square, nishakutana naye. Si kwamba ni uchawa, hapana. Una show love, na kuna watu wengine nakutana nao lakini sipigi nao picture. Umeelewa? Ila nao wa feel napiga nao picture ndo na post. Kwa hiyo mtu akiona, akijiuliza kama ni chawa ni chawa, hiyo ni akili yake mwenye, but me I know what I'm doing na najua natengeneza nini. Na najua urafiki wangu na huyo mtu, siwezi mtu nikavunja urafiki wangu na msanii fulani kwa sababu mtu fulani kaniita ni chawa. Hapana. Siwezi kukubaliana na statement yake. Labda atakuwa na chuki zake binafsi, kwa sababu hata yeye ana marafiki zake, ana hang nao, ana ndugu zake, ana nini. Kila mtu ana ile mapenzi na kitu. Kwa hiyo huwezi ukasema ni chawa au ni kitu gani, hapana.
Labda nipate nafasi ya kukuuliza swali ambalo ni personal kidogo. Wasanii wengi wamekuwa wana date wasanii kwa wasanii. Unaelewa? Na pia imekuwa kama inawasaidia fulani hivi. Sometimes inawapa pesa, sometimes inawaharibia brand. Unaelewa? Of course nichukue mfano kama Vanessa pamoja na Jux walipiga hela sana kwenye Love in My Tours. I hope kwa ulikuwepo kwenye hiyo tour. Of
Hapana, nilikuwa niko Nairobi.
course. Sawa. Ukiwa kama Tommy Flavour, unaweza ku date na msanii ambaye anajulikana wa kike.
Hiyo ni ngumu kidogo.
Lakini msanii gani ambaye una feel hivi yani?
Okay, mimi najua industry vizuri. Alafu kwenye swala la kuwa na mwanamke si swala la mashabiki, wala si swala la media, wala swala ni swala la mtu personal, kwamba mnaamua kumchukua huko kwa ajili ya maisha yangu. Kuna vitu, kuna maisha mtaishi mengine, hakuna raia, hakuna media yote itakuwa inajua, kuna mambo yataendelea, hakuna mtu yote atakuwa anajua, itakuwa kati yenu wawili. Umeona? So mimi nikichagua mwanamke haimaanishi kwamba namchagulia media au nachagulia mashabiki au ni maisha yangu personal, lakini mtu akipenda ni sawa, akichukia ni upande wake, sijamlazimisha mtu ajue.
Kama Tommy Flavour bwana, hebu tuambie basi. Hawa dada zetu hawa wasanii, yupi ambaye kidogo yani ile?
Mimi wote dada zangu.
Mmoja hapo bwana, tutajie tu bwana mmoja.
Hapana, mimi kusema kweli wote dada zangu nawapenda na nafurahi wanavyofanya vizuri.
Yupi kwako the best? Basi by the way.
The best kivipi?
Yani the best female artist.
The best female artist.
Female.
Wapo. Nakubali sana wawili, Vanessa na Maua.
Kama yupi na Vanessa na Maua Sama. Swala mwisho. Ulienda kipindi nipo kwenye Instagram account yako, nilikuwa na upo Coke Studio. Mchongo Coke Studio ilikuwa vipi yani mpaka ufike Coke Studio?
Coke Studio ni kwa sababu ya kuna kampuni nilienda, nilikuwa balozi. So nilienda kule Kenya. Na hiyo kampuni ilikuwa imeingia share. Ya, imeingia nini ubia na Coke Studio kwamba headphones zote za Coke Studio zinatoka kwenye kampuni yao. So mimi nilienda pale kama balozi wa ile kampuni. Kama artist, lakini kama balozi wa ile kampuni kuiwakilisha kwenye Coke Studio.
Kwa haukwenda pale kuandika ngoma?
Kuandika ngoma, hizo dili za ngoma zilikuwepo kama kawaida.
Ngoma ngapi uliandika?
Kama siwezi kusema ni kama ngapi, lakini hazipungui kama 3 hivi.
Asante bwana kwa muda wako.
Nashukuru sana. Karibu.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.